Mtazamaji wa Waebrania Entertainment, uko na mimi hapa host wako Moses Simkoko, au unaweza ukaniita Uncle Mo. Ya, lengo la kuwa hapa maeneo mazuri kabisa haya ya Landmark ni kuja kumpongeza dada yetu mpendwa Tumaini Msowoya kwa ajili ya tuzo aliyochukua. Hapa tuko tuna mambo mengi sana ambayo tutayaongelea na kuyafanya siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa kibali tumeweza kuwepo. Hii ni Mei Mosi bwana. Dada yetu amekuwa ni msaada mkubwa sana katika tasnia ya muziki wa Injili, lakini amekuwa akisapoti watu wengi katika gazeti la Mwananchi kwa sababu yuko pale Mwananchi kama mhariri. Kwa sasa tunaenda kuitia tu muhusika mwenyewe aliyetukusanya siku ya leo aongee mawili matatu na wewe, afu then mambo mengine na utapata mapicha picha katika kurasa za Instagram, Facebook za Moses Simkoko, Justin Nyaruke, Gazuko Junior, Kipanki mwenyewe na watu kibao ambao wanahusika na industry ya muziki wa Injili. Basi ngoja tumuite afu msikie naye anasema nini. Yeah. Basi tuko na mlengwa mwenyewe ambaye siku ya leo ameweza kutukutanisha hapa kwa ajili ya kuenjoy kwa muda mfupi. Nataka usikie yeye anaiongeleje tuzo, industry ya muziki wa Injili na mambo mengine kibao.
Asante sana Moses Simkoko. Naitwa Dr. Tumaini Msowoya, mimi ni mwimbaji wa muziki wa Injili, lakini pia ni mwandishi wa habari. Nafanya kazi kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Kampuni yetu inazalisha magazeti. Kwa hivyo kupitia kampuni hii na kupitia kazi ya uandishi wa habari nimeweza kushinda tuzo. Hii ni tuzo ya umahiri katika uandishi wa habari za watoto Tanzania. Shirika la kimataifa la watoto UNICEF kwa kushirikiana na Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, wao walitoa tuzo kwa waandishi wa habari waliofanya vizuri kwenye habari za watoto. Namshukuru Mungu nimekuwa mshindi wa kwanza. Naitwa overall. Kwa hiyo overall winner. Kwa hiyo nimeshinda ushindi wa jumla wa tuzo hii na ninamshukuru Mungu kwa sababu kupitia kazi ya watoto niliandika kuhusu masuala mbalimbali. Nilifanya utafiti kuhusu watoto wa mtaani jijini Dar es Salaam, lakini nilifanya utafiti mwingine watoto jinsi wanavyofanyia ukatili, wanavyoonewa, namna ambavyo jamii labda haioni kama watoto ni taifa la kesho. Lakini pia nilifanya utafiti Watanzania hawajui nusu ya Watanzania ni watoto, yani 50% ya Watanzania ni watoto. Kwa hiyo watoto tunavyowakuza ndio taifa la baadaye, wengi hatujui. Kwa hiyo nilifanya utafiti wa aina hiyo na mwisho wa siku Mungu akatenda muujiza wake, nikashinda tuzo.
Hii tuzo ni wangapi mlikuwa mnanyang'anyia hii tuzo?
Mara ya kwanza tulipewa mafunzo zaidi ya waandishi wa habari 80, baadaye tukachaguliwa waandishi wa habari 11, na katika 11 nikawa wa kwanza nikaongoza. Kwa hiyo ni mshindi kutoka Tanzania. Kwa hiyo kwa Tanzania nzima nimeongoza tuzo hii, namshukuru Mungu.
Na je, ulikuwa unategemea kuipata hiyo tuzo au hukutegemea?
Hapana, kwa kweli sikutegemea, kwa sababu katika wengi na wako waandishi mahiri zaidi yangu, ni Mungu tu ametenda. Najua bidii na Mungu amefanya nikaipata hii tuzo. Kutegemea sikutegemea, na wao hawakusema kama watatoa tuzo. Kwa hiyo wao waliendelea kutuchunguza, kuangalia kazi zetu wao wenyewe. Mwisho wa siku wakatuambia sasa wanatutunuku, na nimepata tuzo hii mbele ya wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Bwana, kama unavyosikia jinsi alivyoongea Dr. Tumaini Msowoya, hayo ni maneno yake, amekujuza hayo, lakini najua unahitaji kujua mengi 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 zaidi. Hizi tuzo zilikuwa zinagawiwa sehemu gani?
Tuzo hizi zimetolewa katika hoteli ya Nashela ipo Morogoro. Kwa hiyo baada ya wahariri kumaliza vikao vyao vya kawaida, wakatukabidhi tuzo hii usiku wa tarehe 27 mwezi wa 4 tukatoa hizi tuzo.
Na tungependa uambie ndugu watazamaji kwamba hapa kinini kimetukusanya na ni kwa udhamini wa nani, ili watu waweze kujua.
Kwanza kwangu mimi ni surprise, sikuwa najua kama wanamuziki wa Injili wana upendo kiasi hiki. Mimi sikuwa najua. Mimi nimepata hii tuzo nikawa najua tu nitafika Dar es Salaam na nitarejea nyumbani. Lakini nimefika Dar nikaambiwa kuna kitu tunataka tukupokee, tunataka tukupongeze. Kwa kweli nashukuru sana Tagoane, mtandao wa wasanii wa muziki wa Injili Tanzania kwa kunipatia heshima kunipokea Dar es Salaam. Nikushukuru mwenyekiti wa Tagoane mkoa wa Dar es Salaam, lakini nimshukuru rais wa Tagoane Tanzania Dr. Maimu Godwin. Kiukweli ni upendo wa hali ya juu sana. Wanasema wanamuziki hatupendani, lakini kupitia nafasi hii ninaamini upendo unaota na upendo upo kweli miongoni mwetu.
Mimi nashukuru sana, yaani hata sina cha kulipa, lakini walogharamia hii na kufanya kitu kama hiki, Mungu awabariki.
Amina. Neno lako la mwisho labda kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia uko katika sekta ya uandishi wa habari, kwa una neno gani la kutuambia?
Kwa waimbaji wa muziki wa Injili, hebu tuangalie kazi ambayo Mungu ametuitia. Tunatakiwa tutangaze Injili mataifa yote yaokoke. Tunatakiwa tuimbe muziki wa Injili, tuimbe mataifa yote yaokoke. Hilo ndo la kwanza ambalo Mungu anataka tulifanye. Jambo kubwa la pili, kwa wale wachanga ambao wanaanza, mimi nina video moja tu, kwa hiyo na mimi naweza nikajiita ni mwanamuziki mchanga, japo nimeweza kupenya na mpaka Simkoko umenifahamu, namshukuru Mungu. Lakini kutokukata tamaa, hata kama unaambiwa unachokifanya ni kibaya, hujaweza, sijui nini, usikate tamaa, kwa sababu unayemwimbia sio mwanadamu, ni Mungu. Lakini kikubwa zaidi kwa hata wale wakongwe, wasiache kutushika mkono, watushike mkono, watuonyeshe njia iliyo sahihi, njia iliyo sahihi. Zaidi ya yote, upendo miongoni mwetu, tupendane. Tukishapendana tu basi, unajua upendo unaweza ukang'oa hata, yani upendo unaweza ukatengeneza magumu yakawa mepesi. Kwa hiyo tupendane, upendo ndo kila kitu. Hilo ndo langu kwa wanamuziki wenzangu.
Asante sana Dr. Tumaini Msowoya, Mungu akubariki pia, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Usikate tamaa kwa yale unayopitia, usikate tamaa kwa yale magumu ambayo yako mbele yako. Mungu ana makusudi na wewe. Mungu akubariki sana. E bwana, hii ni Waebrania Entertainment na Tagoane. Waebrania Entertainment na Tagoane ambaye tuko live katika maeneo ya Landmark jijini Dar es Salaam, ambapo tumekuletea moja kwa moja hii interview na mwanadada Dr. Tumaini Msowoya aliyechukua tuzo.